بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia katika darsa yetu ya mwisho ya nahwu kitabu Al-Mumti' fi Sharh Al-Ajrumiyya kuzungumzia al-bina, baada ya kabla hapo kuzungumzia al-i'rab. Na leo biidhnillah ta'ala tutaingia moja kwa moja katika mawdu' anwa'u al-i'rab. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأقسامه أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. قال الشارح وفقه الله: بعد أن ذكر المصنف تعريف الإعراب شرع في بيان أنواعه. Baada ya mwandishi rahimahullah kutaja taarif ya i'rab, alianza hapa kubainisha aina za i'rab. Na nikizungumza i'rab natarajia kwa sasa nitakuwa naeleweka nazungumza nini, kwa sababu mada iliyopita tulizungumzia masail al-i'rab wal bina. Qala wa hiya arba'atu anwa'. I'rab zimegawanyika vigawanyo vinne. Ahaduha ar-raf'u, mojawapo katika vigawanyo hivyo vinne ar-raf'u, wa alamatuhu al-asliyatu ad-dhammatu, na alama yake asli ni dhamma, ndio asli alama ya rafa. Athani an-nasb wa alamatuhu al-asliyatu al-fathatu. Aina ya pili ni an-nasb na alama yake ya asli ni fatha. الثالث الخفض وعلامته الأصلية الكسرة. Ya tatu ni khafd na alama yake ya asl ni kasra. الرابع الجزم وعلامته الأصلية السكون. Na tatu ni jazm na alama yake asl ni sukun. ولكل واحدة من هذه العلامات الأصلية مواضع. Katika hizi alama asliya ambayo ni fatha au dhamma, fatha, kasra na sukun, zina sehemu zake. Fa amma dhammatu, tukizungumzia dhamma, fatakunu alamatan lirraf'i fi al-ismi wal-fi'l al-mudari'. Ad-dhamma huwa ni alama ya rafa katika majina na katika vitendo, lakini fi'l mudari'. Nahwu qawlihi ta'ala yakhluqu Allahu, فيخلق فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم، وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. Ukitizama katika hiki kipande cha aya yakhluqu Allahu, neno yakhluqu ni kitendo, ni fi'l mudari', kitendo ambacho chafanyika au chaendelea kufanyika. Marfu'un sababu ya dhamma, yakhluqu hivyo ni marfu'. Kwa nini imekuja rafa? Litajarrudihi 'anil nasib wal jazim, sababu kabla yake hakukuja nasib ikasababisha fatha, wala jazim ikasababisha sukun. Kwa hivyo hakuna amil min awamil an-nasb wala jazm. Wa alamatu raf'ihi, alama ya raf'i yake nini? Ad-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih, ni dhamma ambayo iko wazi mwisho mwisho wa lile neno. ولفظ الجلالة اسم مرفوع لأنه فاعل. Na lafdhu aljalala ni Allah. Tizama hapa akusema wallahu ismun marfu' lianna hadha min su'i al-adab ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia nuhat salafiyin walivyo tofauti na mubtadi'a, kwa ile heshima na hurma na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii lafdhi ya Allah akasema wa lafdhul jalalati ismun marfu'un li'annahu fa'il, ni jina Marfu'. Kwa nini? Kwa sababu ndio mtenda. Wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu, na hii iko wazi. Qala wa amma al-fathatu, kwa hivyo tumeona kuwa adh-dhamma yaingia katika al-ism na pia katika fi'l. Wa amma al-fathatu fatakunu alamatan lin-nasb fi al-ism wal-fi'l al-mudari'. Kadhalika fatha yaingia katika ism na fi'l mudari'. Nahwu qawli ta'ala lan nu'jiza Allah, lan nu'jiza Allah. فنعجز فعل مضارع منصوب لدخول حرف النصب عليه، عامل من عوامل النصب imeingia hapa ikawa fi'l mudari' ina fatha ambao ni lan, wa huwa lan, wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu ala akhirih, na alama ya nasb ni fatha ambayo iko wazi mwisho wa lile neno. والفاعل ضمير مستتر وجوبا، نفاعل ضمير iliyofichika وجوبا تقديره نحن. ولفظ الجلالة، tazama hapa, لفظ الجلالة اسم منصوب على التعظيم وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. Kama ingelikuwa ni asifahamu atasema nini? Ni ismu mansubun limadha? Sema ni maf'ulun bihi mansub, sio? Utasema hivyo maf'ulun bihi mansub, si adabu na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama hapa kataja i'rab ni ismun mansubun ala ta'dhimi, pamoja na kuwa katika i'rab ni maf'ul, lakini hakutaja hivyo sababu ni su adab ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wasema lafdhul jalala ismun mansubun ala at-ta'dhim wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahira, alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahira. Allah. قال وأما الكسرة فهي علامة للخفض ويختص الخفض بالاسم. Ni alama ya khafd, na khafd au kasra yaingia katika al-asma peke yake, haingii katika afaal, bali ni katika alama za al-ism al-khafd. نحو قوله تعالى آمنا بالله، فلفظ الجلالة اسم مجرور لدخول حرف الجر عليه. لفظ الجلالة الله ni ism majrur kwa sababu imeingia kabla yake حرف من حروف الجر وهو الباء، وعلامة جره الكسرة في آخره، na alama jar yake ni kasra iliyoko mwisho wa hilo neno. وأما السكون فهو علامة للجزم ويختص الجزم بالفعل المضارع. Sababu jazma ingii kwenye nini? Al-asma. Kwa hivyo ni alama ya jazm na yahusishwa jazm na fi'l mudari'. نحو قوله تعالى لم يلد ولم يولد، فكل من يلد ويولد فعل مضارع مجزوم. لماذا؟ لدخول حرف الجزم عليه وهو ماذا؟ وهو لم، وعلامة جزمه السكون، نهي pia iko wazi. وحاصل ما سبق، tukizungumzia kwa kifupi yaliyotangulia haya, أن الرفع والنصب مشترك في الأسماء والأفعال. رفع ambao alama yake ni dhamma na nasb ambao alama yake ni fatha, mushtarakun fil asma'i wal af'al, yaingia katika majina na vitendo. Wa anna al-khafdha khasun bil asma, na khafdha yani kasra ni khas kwa majina, kwa asma. Wal jazm khasun bil af'al, na jazm ni khas kwa af'al. Kwa hivyo kuna vile ambavyo ni mushtarak na kuna vile ambavyo ni khas. Tukizungumzia mushtarak ni rafa na nasb, tukizungumzia khas al-khafdh khasun bil asma wal jazm khasun bil af'al. Mpaka hapa mmeeleweka? طيب, kuna tambihi muhimu. قول المصنف وللأفعال من ذلك، tazama hapa sema وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. Sio المقصود الفعل المضارع فقط. Hapa aliposema al-af'al isije ikaeleweka ni madhi, mudari' na amr, la, ni fi'l mudari' faqat. Limadha? لأنه الوحيد الذي يعرب من الأفعال، أما بقية الأفعال Hiya mabniya. Kwa hiyo fi'il ambayo ni mu'rab ni fi'il mudhari' peke yake. Kwa maksudio musannif hapa ni fi'il al-mudhari'. والله تعالى أعلم. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.